Mabibi na mabwana, karibuni sana. Hapa ni Queen Nasra Boutique iliyopo Kijitonyama Mabatini. And siku ya leo nina furaha sana na ningependa kumshukuru Mungu kwa hatua hii kwa sababu tumetoka mbali. So I'm very grateful and nashukuru watu wote waliotokea kunisupport, and pia napenda kushukuru vyombo vya habari mliofika hapa. Shout out kwa nyie wote mliofika na Mungu aongezee. Na pia bidhaa zetu zote hapa ni very affordable, zina quality nzuri, material nzuri, price ni affordable ambayo kila Mtanzania anaweza kupata au anaweza kununua. Kwenye duka letu la Queen Nasra Boutique tuna vitu vyenye quality nzuri. Tukizungumzia quality tunamaanisha high quality, original products. Kwa upande wa lingeries, quality yake ni nzuri, yenye kukidhi, yani ya kwamba tunaangalia miili ya size yote, ya kwamba mnene, mwembamba, medium size, wote mnaweza mkapata lingeries. Na kwa upande wa accessories, upande wa miwani ya brand zote zile, original only. So unapata kwa bei nafuu. Na pia kwa upande wa accessories kama hereni, cheni, bracelets, pete, anklets, zote unapata hapa kwa Queen Nasra Boutique zenye material nzuri, quality nzuri. For instance, mimi nimevaa hizi na material yake ni nzuri sana, quality yake ni nzuri sana, yani zinakaa muda mrefu, quality ni nzuri sana, you'll never regret it. Na kwa upande wa rubbers for unisex, mwanaume, mwanamke, kwa hiyo kaka msione kama tumewatenga, you can all come here mkapata raba yako, raba kali sana. Yes, kwa mfano hii raba kali sana sana. Sasa unaachaje kukosa? Come shop with us. Na kwa upande pia kuna upande wa heels. Heels zipo za aina tofauti tofauti, sio kwa wadada tu, bali hata kwa wamama. Tumekava kote, kwa wamama na kwa wadada. Na material yake pia ni nzuri, it's a high quality product, so ukija kununua kwetu hautakaa ujutie at all. Yes, for instance, this is Zara. The material, the style, it's worth it. Come spend with us. Na pia as you can see kuna boots. Tizama. Unapata kwetu kwa bei nafuu kabisa. So tusogee. Na pia kwenye upande wa pouch au purse kuna saizi kubwa, ndogo, yani kila aina, medium, large, small, unazipata kwetu. Mfano hii, this is a clutch. Wewe unaenda kwenye harusi, unaenda kwenye dinner date, you can carry this with you. It's very nice and it's very affordable na material yake ni nzuri. It's kitu ambacho hakiwahi kuharibika. So come shop with us. And also kuna, check this. Ipo chini nzuri sana. Material yake it's very classy. So you all na washauri, ukitaka usipitwe na trend, njoo Queen Nasra Boutique. Utapata kila kitu kwa bei affordable na yenye material nzuri. Tizama hichi kitu hapa. Akina mama, akina dada. Si akina dada, maybe as you're traveling, as maybe you're going to the hospital in any kind of case. Akina mama, sisi wenye watoto, we're going with this. Sisi tunaenda clinic, we go with this. It's very nice material yake. This is Louis Vuitton. As you can all see, it's very nice. And price yake, it's also affordable. So karibuni sana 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 Queen Nasra Boutique, tuwahudumie. Yes. As far as I can remember, a minimum price, it was like dola 1,500, 1,500 something. Ah, not 1,500, 15,000, dola 15,000. Yes, 15,000, sorry. Yes.
And that we convert.
Ukileta kwenye hela zetu.
Yo, 30 something huko. Milioni 30 na kitu huko, yes. Probably yes. Yeah.
Sawa, hongera.
Asante.
Wanasema.
Nilikuwa ni Miss Dar es Salaam 2021 2022. So wakati dada Linda anaandaa shindano la Miss Dar es Salaam, mimi ndo nilikuwa naenda kukabidhi taji. Yeye ndo alikuwa ndo anaandaa shindano la Miss Dar es Salaam. So mimi nilikuwa naenda kuvua taji. And apart from that, mi nadhani wote yani au mimi mwenyewe hapa ni tunda la Miss Tanzania, tunda la Miss Dar es Salaam, ya kwamba nimezaliwa kutokana na hicho kitu.
So mimi kuwa hapa leo, yani ni kama results ya wao. Wao ndo wameni-inspire, like wamenipa empowerment au wamenipa power ya kufanya hichi kitu. Ya kwamba wana kauli mbiu inasema urembo ni heshima. I'm like, siwezi nikakaa, lazima nijishughulishe na kitu. So what is it? So nikaamua mimi mwenyewe nikae nitafakari ni kitu gani naweza kufanya, and this was the they came up with, na namshukuru Mungu nimeweza kulitekeleza hili jambo. Yes. Inspire me, all of them do inspire me, kwa sababu ukiangalia kila mmoja ana character zake, kila mmoja ana mazuri yake. So mimi hapa personally I always take the positive. Naangalia fulani, fulani amefanya kitu kizuri, fulani anasaidia jamii, fulani ni kiongozi. So I'm like, I'm very motivated, I'm very inspired. Yeah.